Anatema. Kichwa yangu ilifikiri mabaya, unaona nafanya hivi, anamaliza.
Kabisa kabisa.
Miguu yangu ilikimbilia dhambi, unaona ninagusa,
Kabisa kabisa.
anamaliza. Bila vyote vilishakaisha, ndugu yangu, uko unajisumbua bure.
Ilishaka zamani. Bure.
Maji haiwezi safisha dhambi leo.
Kabisa kabisa. Hapana.
Hata siku moja.
Sasa unaona anatoka sasa, njoo anaingia sasa mahali patakatifu. Sasa nafika hapa. Hapa kuko meza ya mikate 12. Sita kushoto, sita kuume. Kuko vyenye nasema. Hii mikate, condition ya hii mikate inabidi Israeli bakwe banaikula kila siku, banaimaliza, na hii meza isikosake yako mikate. Bakimaliza kula banaponda ingine, banatia pale, batakula asubuhi. Sasa banakula ile asubuhi, banaponda ingine yenye batakula magharibi. Sasa banamaliza kula ile magharibi, banaponda ingine na lala pale, batakula asubuhi. Miaka yote kusikosake, maanake mkate kikosa kwa hii meza banafanya zambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Banafanya zambi. Hapa kuko kitu inaitwa kinara cha taa saba.
Ya.
Hii taa, si nilikwambia hapa hii nyumba inafunikiwa yote. Manake muko lugiza. Tulifanya hivi juu wewe uelewe vyenye viko humu. Tungeliacha hivi ungelielewa. Ungelielewea mu maandiko me hauioni. Sasa muko giza sana. Ukisoma pale aseme balikuwa banafunika hii na ngozi za ng'ombe, za kondoo, za pombo, za nini, za mbuzi, mangozi na mangozi. Manake humu sasa ndani munakuwa lugiza kankala ya giza. Sasa kusudi huyu kuhani Lawi na watoto yake baingie humu mahali patakatifu, inabidi mkue tala. Itala condition yayo nayo isizimikake muda yote ya maisha yenye batakuwa itala isizimikake. Batakuwa na devoir ya kuitilia mafuta tu. Unaongeza, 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 unaongeza. Unatoka nje unaenda pale. Inashinda na waka pu magharibi unarudi. Unaongeza, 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 unaongeza. Unarudi. Hizi tala zikizimika, munafanya zambi, munakosea Mungu. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie bandugu yangu.
Amen. Sana.
Inabidi azikonge juu saba naingia humu. Humu mutaingia batu bangapi? Batano. Haruni na batoto yake batano.
Ndio.
Njo benye bana batafika mahali patakatifu. Aba batoto batano ya Haruni ni makuhani wadogo, habana ruhusa ya kuingia mahali patakatifu pa patakatifu. Mwenye anaingia hapa kama haiko Haruni yepeke anakufa.
Ndio.
Kuhani yepeke naye kama ataingia hapa hakutawaza na iko na zambi anakufa. Na akikufia hapa hakuna mwenye na doa kutoka hapa aingie mu amkokote aguse ile maiti bongo. Mbele aingie hapa batamufunga kamba, banatia kengele kumugulu sana, aingia anakuya anaingia sana, anza fika hapa juu atakuya hapa na damu, anafika hapa banakula mikate, anafika hapa anachochea tala, anafika hapa anafanya madhabahu ya kuteketeza uvumba, anatia uvumba hapa, anakonga moto, anafukiza moshi. Juu ya nini afukize moshi hapa? Hii moshi itakuwa, hii madhabahu itakuwa mbele ya hii pazia, kisha anafungula ile pazia kadogo, hii moshi inaingia humu kusudi sana, ingia humu patakatifu sana. Akiona baba malaika na macho yake anakufa.
Ndio.
Manake vyabo vyote ni hatari tu. Sasa ni malaika ya utukufu banapiga mwangaza ya nguvu. Yeye akifungula tu ile pazia anaingia, akiwaona na kufa. Ndio maana atatanguliza kwanza kutia uvumba hapa, anafukiza moshi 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 moshi. Sasa ile moshi yote inaingia humu. Kubenye balijuaka talika bitika, banajua gisi chimba shimu, banatia bitika, banaachia katundu, banakonga moto, banaanza puliza ile moshi ingie mule, ndio itaifisha ile bitika.
Ndio.
Inaingia, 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 inaingia. Sasa inaingia ya mingi inaanza rudi. Unatia mayano unafunikia na mdomo. Sasa basi njoo kazi yenye yule kuhani naye iko anafanya hapa. Anaingiza moshi mpa, sasa moshi inaanza mpiga kore turu, anajua hapa ni saa isha yani. Anafungula pazia anajiturubika mule.
Pamoja na damu. Njoo anaanza omba rehema. E Mungu, samehe mtumishi wako alitenda zambi tangu mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 12, umurehemu. Iko anatia mwa ile isopo, anarushia sanduku na vyote vyenye viko hako, na iko anaomba ni rehema. Utamsamehe fulani alitenda zambi za mwaka mzima, mrehemu Bwana, mrehemu Bwana. Na macho yake ile moshi iko namupiga, maana akifungula tu macho moshi ndio inamtangulia. Unirehemu, urehemu fulani, urehemu fulani. Akigawia humu aba balibakia kumagoti, biko wanaomba Mungu kubali mtumishi wako asikufie pale Baba, musaidie, muone huruma. Bakiona nagawia iko kimya, bana nafika kama ashakufa, tutajua bana bulula kamba, bana mbulula kamba, na anatikisa na wami anatikisa, bana angali mzima. Haleluya!
Katika kondoo au katika mbuzi Kuwa sadaka ya kuteketezwa, atatoa mume mkamilifu, naye atamchinja hapo upande wa madhabahu ulioelekea kaskazini mbele za Bwana.
Twende. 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 Twende.
Na wana wa Haruni hao makuhani watainyunyiza damu yake juu ya madhabahu pande zote, kisha atamkata vipande vyake pamoja na kichwa chake na mafuta yake, kisha atavipiga, atavipaga vile vipande juu ya kuni zilizo juu ya madhabahu, lakini matumbo yake na miguu yake ataosha kwa maji, na huyo kuhani atavisogeza kwa maji, na huyo kuhani atavisogeza vyote na kuviteketeza juu ya madhabahu.
Twende. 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 Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Sawa. Mtumbutumbu yake na miguu yake Twende. Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Twende.
Na sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusogezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Twende. Twende.
Na matoleo yake atamtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, kwamba ni katika ndege ndipo atakapoleta matoleo yake katika hua au katika maakida ya njiwa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kisha kuhani atamleta karibu na madhabahu, naye atamuondosha kichwa na kumteketeza kwa moto juu ya madhabahu, na damu yake
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Twende.
itashurutishwa kando ya madhabahu.
Twende. Sawa kabisa.
Kisha atamuondoa kile kibofu chake pamoja na taka zake na kukipata na kukitupa kando ya madhabahu upande wa mashariki mahali pa maji pa majivu.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Twende. Sawa. Twende.
17.
Ndio.
Kisha atampasua mabawa yake, lakini asimkate vipande viwili.
Twende.
Kisha kuhani atamteketeza juu ya madhabahu, juu ya kuni zilizo juu ya moto, na sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusogezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendezwa kwa Bwana.
Twende. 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 Twende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Unaona hizi kazi zote zenye iko anafanya hapa.
Kabisa kabisa.
Kamata ile Kutoka 30:17 21.
Kitabu cha Kutoka
30 17 à 21.
inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu tunasoma.
Amen.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka katika hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo waingiapo.
Bwana kanena na Musa, ndiyo, fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, ndiyo, sawa, sawa, ndiyo, sawa, sawa. Nani na nani? Haruni na watoto yake bataosha mikono yao na miguu yao humu mbele baingie wapi? Patakatifu. Twende.
Na hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife, au hapo watalea Bwana sadaka ya moto.
Sawa. Sawa kabisa. Ndiyo.
Basi wataosha mikono yao
Basi twende.
na miguu yao ili kwamba wasife.
Ndiyo. Bataosha miguu na mikono yao ili wasife. Twende.
Na neno hili litakuwa amri kwao milele.
Na hii neno itakuwa amri kwa batoto ya Yakobo milele. Manake ni amri yenye haitageukaka.
Hapo ndio batatuma Mungu anageuka mwali. Na ilikuwa ni amri ya milele. Maliza.
Kwake yeye na kwa wazao wake,
Kwa manake kwa Israeli na kukizazi yake itakuwa ni amri ya milele kwao. Twende.
Katika vizazi vyao vyote.
Muvizazi ya watoto ya Israeli yote itakuwa ni amri ya milele kwao. Twende baba.
Kisha Bwana akasema na Musa.
Twende.
Na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mabichi shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yaani shekeli 250 na kane shekeli 250 na kide shekeli 500 kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa kabisa. Ndio. Sawa. Ya kuandaa mahali patakatifu. Twende.
Na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5.
Sawa. Ndio. Sawa.
Nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, Maramu iliyochanganywa kwa kazi ya stadi ya mtengenezaji manukato, yatakuwa ni mafuta matakatifu
Ndio. Twende. Ndio. Sawa. Itakuwa ni mafuta matakatifu
ya kutiwa, nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda,
Ndio. Na ile sanduku ya ushuhuda. Twende.
Na hiyo meza, na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa, na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka, pamoja na vyombo vyake vyote, na birika, na tako lake, Nawe utavitakasa vitu hivyo,
Na hii na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa, na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea na vyombo vyake vyote, na birika, na tako lake. Nawe atatakasa hii vitu kwa njia ya damu. Twende.
ili viwe vitakatifu sana.
Twende.
Tena kila kigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu.
Sawa. Ndiyo.
Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe,
Nawe utamutia Haruni na watoto yake nini? Mafuta. Njoo uko nakutana leo kama pasteri ataombewa banampagala mafuta, si vya ovyo ovyo hivi bandugu.
Ndio.
Mungu atusaidie.
Amen.
Banaenda tuza mafuta, banakuya banampagala, aseme pale balikuwa banapagala makuhani nini?
Mafuta.
Mafuta. Kumbe makuhani bangali. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Nao utapaka Haruni na watoto wake makuhani mafuta. Twende umalize tutoke.
Na kuwatakasa, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani,
Na kuwatakasa, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani, batoto ya Lawi. Twende.
Nawe utanena na wana wa Israeli
Utaambia batoto ya Israeli sasa na kuambia, haya
na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu
hii itakuwa ni mafuta matakatifu
ya kutiwa kwa ajili yangu
ya kutiwa kwa ajili yenu
mimi katika vizazi vyenu vyote,
katika vizazi vyenu vyote, nyie watoto wa Lawi.
Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu,
Haitatiliwa kwa mtu mwingine. Bapastere mlitosha wapi kumwangiana mafuta?
Kabisa kabisa.
Haitatiliwa kwa mtu mwingine isipokuwa batoto 10 na mtoto umoja kabila moja, batoto tano ya Lawi ambao ni umoja wa kabila ya Israeli, ndio batatumikisha ile nini? Mafuta. Twende.
Wala msifanye mengine mfano wa haya kama yalivyoumbwa kwa viungo vyake, Ni matakatifu na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya au mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Munyie mwenye atapima kwenda tu kupagala mtu mwingine hii mafuta, ule mtu atakatiliwa mbali, manake Mungu atamwefase. Hii mafuta ni juu ya watoto ya Lawi tu.
Ya, kabisa kabisa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Mtoto wa Lawi mwenye atapima aseme juu myomba wangu huyu naye chunga ni mpagale, kumpagala tu anakatiliwa mbali. Bwana tusaidie.
Amen.
Twende.
Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, yaani na tafi na shekeliti na kebena, viungo vya manukato vizuri, pamoja na ubani safi.
Twende. Sawa. Ndio. Twende. Ndio. Ndio. Sawa. Achia pale. Kamata kitabu cha Hesabu 18:21 yake hadi 23. Kitabu cha Hesabu 18 21.
Ndio. 18 21.
Ndio.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Twende.
Inasema hivi 21.
Sawa.
Nawe Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kwa urithi wao. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao. Badala ya huo utumishi wa utumikao, badala ya huo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watoto ya Lawi, si tulisema mkabila 12, Mungu akakatosha moya, njo Lawi. Anawapa zaka kuwa nini?
Kuwa urithi wao.
Urithi wao. Manake zaka njo cha kumi. Zaka njo nini? Cha kumi. Mungu anapatia mtoto wa Lawi, Lawi na batoto yake cha kumi kuwa urithi yabo.
Ndio.
Ninauliza pastor, padiri, mukakuwa banani mwende murithi vya watu? Unaweza kuya rizi kwetu? Ninaweza rizi kwenu?
Hapana.
Mungu njo anapatia Lawi cha kumi kuwa urithi yake, ni heritage yake. Pastere na padiri mukajirefere kunini kukamata cha kumi kwa agano gani? Ilishakuwa urithi, heritage ya Lawi. Mungu ndio anairithisha Lawi. Endelesha baba.
20 nasema mwalimu, tuanzie, nasema vizuri.
Twende.
Inasema hivi.
Ndio.
Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe utakuwa na urithi katika nchi yao.
Bwana akamwambia Haruni, wewe Wewe Lawi Haruni, hautakuwa na urithi Muisraeli
katika nchi yao, Wala utakuwa na fungo lolote katikati yao.
Ndio. Hautakuwa na iparti hata kidogo Muisraeli. Twende.
Mimi ni fungo lako na urithi wako.
Mie Mungu Haleluya.
Amen.
Mie Mungu njo parti yako wewe Lawi, mie Mungu.
Ndio.
Twende.
Katika urithi wako.
Ndio.
Katika wana wa Israeli.
Katika wana wa Israeli
na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao.
na watoto ya Lawi Amewapa zaka yote katika Israeli kwa nini yabo?
Urithi wao.
Kwa nini yabo?
Urithi wao.
Pastor ni Mwisraeli?
Hapana.
Haiko Mushi?
Hapana mwalimu.
Haiko Mrega?
Hapana mwalimu.
Haiko Mnyarwanda?
Hapana mwalimu.
Haiko Mkusu?
Hata siku moja si yeye.
Bikakuwa hai.
Bali jichomeka tu. Pia Yote katika Israeli kuwa urithi wao.
Twende. Amewapa sadaka yote yote, hakuna nye Mungu aliacha. Ndani ya Israeli Mungu hakugusa hata taifa ingine ya pembeni. Oh, Shinwa taleta cha kumi. Mngereza taleta cha kumi. Mwamerika taleta cha kumi. Israeli sadaka ya cha kumi Mungu aliilomba Israeli, hapana weye.
Ndio.
Biko wanakuiba, kushindwa kusoma Biblia, kushindwa kuelewa Biblia, ni agano lishakavunjika.
Ndio.
Twende.
Badala ya huo utumishi wa utumikao.
Juu ya hii kazi uko nanitumikia mie Mungu, ndio maana ninakuridhisha nini? Sadaka ya cha kumi kwa urithi wako. Twende baba.
Maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Juu ya hii kazi Juu ya hii kazi ya hema uko nanifanyizia tangu leo batoto ya Israeli
Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakichukua dhambi
basiingie mwa hii kroki hapa ya hema ya kukutania, basije wakachukua Lakini
nao wakafa. Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watumikao uovu wao.
Walawi Ndio.
Hii Itakuwa amri ya milele,
Manake Balawi njo batahusika na kutumikia Israeli juu ya zambi zao humu ndani ya hema. Twende.
Ya milele katika vizazi vyenu vyote.
Katika vizazi vyenu, hapana katika vizazi vyetu.
Hapana.
Katika vizazi vya watoto 12 ya nani? Ya Yakobo.
Ndio.
Itakuwa amri ya milele Lawi kutumikia ile kabila 11. Twende baba.
Na katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi.
Na ndani ya watoto ya Israeli wewe Lawi hauna heritage, hauna urithi. Sikia, Mungu akamwambia Lawi, usifugake, usilimake, usingiake musoko, usiuzake moto ya kukukuletea rasio, usipimake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende baba.
Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli
Cha kumi ya aba batoto
waisogezayo kuwa sadaka,
yenye bananisogezeaka mie Mungu kwa sadaka, ndiyo,
sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote.
Ndiyo.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitwaa sadaka mkononi mwa wana wa Israeli,
Tena ndiyo, Sikia, twende baba.
Wana wa Israeli niliyowapa nyinyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo iwe sadaka katika hiyo sadaka, katika zaka.
Ndiyo, ndiyo, Amen.
Amen.
Unanisomea mubaya, rudilia pale.
Kuwaambia hapo mtakapoitwaa sadaka
Na kuwaambia pale kwenye mtakamata sadaka ya chakumi kwa watoto ya Israeli, twende,
mkononi mwa mwana wa Israeli niliyowapa ninyi
ile yenye niliwapatia nye Walawi, twende, kutoka kwa Waisraeli kwa urithi yenu, sawa
kutoka kwao kuwa urithi, kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposogeza
sawa, banabatolea na nyie mutanitolea, twende
sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo iwe zaka, iwe zaka kuinuliwa itahesabiwa kwenu.
Manake itakuwa zaka ya zaka ya kuinuliwa kwako.
Ya.
Pastor naye anaenda toya cha kumi wapi?
Hatuwaki.
Ndio shida sasa.
Padri anatoyaka wapi? Ndio inaitwa dime de dime. Manake wewe unamupa naye anahesabia kwa ile nyolimupa naye anapatia Mungu. Banefanyaka
Hakuna.
5:11 Walawi mwalimu.
Twende baba.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini asipoweza huwa wawili
Lakini kama hataweza pata pijo mbili au vitoto viwili vya pijo
au makinda mawili ya njiwa, ndipo hapo atakapoleta matoleo yake kwa ajili ya neno hilo alilolikosa, sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba, kuwa sadaka yake ya dhambi, asitie mafuta juu yake wala ubani usitiwe juu yake, maana ni sadaka ya dhambi.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Naye atamletea kuhani, na kuhani atatoa konzi yake ya huo unga kuwa ukumbusho wake na kuteketeza juu ya madhabahu juu ya sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto, ni sadaka ya dhambi.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kumi inaitwa sadaka ya dhambi. Kazi yenye kuhani alifanyizia ule mtu mwenye alifanya dhambi, anachinja, anakonga, anatawaza, anakula mikate, anawasha taa, anafukiza uvumba, anaingia patakatifu pa patakatifu, anatoka sana fika hapa. Ile kondolo yako ya pili kuhani anaikamata, anaitilia mikono, anailaani. We kondoo, chukua zambi za Enoke zenye alifanya tangu mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 12. Ulaaniwe kondoo, ulaaniwe, chukua hii uovu, chukua hii uovu. Analaani kondoo. Kisha banakamata mtu mmoja hapa, banamwambia unajua, kamata hii kondoo ishachafuka, uibebe mjangwa mbali, uitupe ile kondoo iende. Ule kuhani anaibeba mjangwa, Sana kuwa mbali, anaacha kondolo, kondolo nenda inahangaika mjangwa, ina disparate. Kisha ule mtu anarudia, hatafikia tena hapo, anarudia muka, anafika analomba maji, ananawa sana, maliza nawa, njo anarudia anaingia muhema, anakuwa safi. Ile kondoo inafanya nini?
Ndio.
Inabeba dhambi za Enoki.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii kazi yote kuhani alinifanyizia, ninatosha sasa fungo yangu. Na haikwake cha kumi, inakuwaka fungo ya moja ya kumi. Fungo manake nini? Kila article uko nayo, uko na droit mu kila article utoshe amo 1 sur 10. 1 dixième ya Mungu. Tuseme uko na pantalo 10, pantalo moja ni ya Mungu.
Ndio.
Pantalo haiko njo chemise. Uko na chemise 10, moya ya Mungu.
Kabisa.
Unauza vijiko. Ukieneza vikumi, moya ya Mungu.
Kabisa.
Ukiuza 10 kilo ya bunga, 1 kilo ya Mungu. Ukiuza 5 kilo ya bunga, 10 kilo ya Mungu. Ukiuza koroboi ya mafuta, koroboi ya mafuta.
Kabisa kabisa.
Unafanya hesabu, unahesabia zile makoro. Kama koroboi iliala, manake kuko venye viliaza.
Ndio.
Unapima masimbi kwenye tayalia, unatosha moya ya Mungu.
Kabisa.
Tunaparamia vitwa.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Nani anafanya vitu?
Hakuna.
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 Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ukizala watoto 10, umwa wa Mungu.
Ndio.
Mnawatoaka.
Hapana.
Kumbe mshavunja agano.
Kisha na mchoma.
Haleluya.
Amen.
Na watoto walikuwa wanaingia hapa kwa madhabahu, banalongoziwa bien. Bien, unaleta tu mtoto. Bwana asifiwe. Amen. Na Bwana asifiwe. Amen. Mungu, ninashukuru Mungu, nineneza watoto 10. Kwa hivi huyu mmoja ni moja ya 10, wanakuambia asante. Atafanywa nini? Kama nimleta mperiode ya sadaka kuteketezwa, kwani nakwambia tu haina probleme. Asante Mungu, angalia moyo ya mjakazi wako, angalia moyo ya mtumishi wako, analeta sadaka. Mtoto panda hapa, anafungiwa kamba, banamtia hapa kisu, chwa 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 chwa, banamterekeza hapa, noko naangalia. Njoo yenye ilituma Ibrahimu, Mungu anamwambia pandisha, pandisha Isaka. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa kuisaka yeye Mungu alipigaka tangulia. Eti alikuwa sheneza 10? Hapana. Alikuwa angali na ile ile imoya, ananiambia leta huyu. Huyu ni advance tu, utakuwa baba wa mataifa mengi. Sasa atakuwa baba mingi, wewe hautakuwa. Kumbe hivi unaanza na huyu ni wangu. Unasikia shaba ya Mungu. Hivi unaanza na huyu. Kwa hiyo utakuwa wewe unakuwa baba wa mataifa. Wewe hautakuwa. Nipatie kwanza hii ya kwanza. Ibrahimu hakuanza mchinja. Hakuanza mchinja.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Yefuta hakuwa mtoto wake?
Ndio.
Ndio.
Anamwambia Bwana, nini nenda kuvita? Sasa narudia nikishinda tu. Nikishinda tu kenye kitani lake cha kwanza, Bwana nitakupatia.
Kabisa.
Anaenda na Mungu akamshindia. Sasa narudia mtoto tu kuona papa anachomoka, mshana kuya papa, papa. Yefuta akaangalia karegrete, wewe ndio unakia nipokea juu ya nini mtoto yangu? Na alikuwa anampenda sana. Sasa mtoto aliangalia tu anakuja mpokea, baba anakuwa mregre. Mtoto pale pale akajua kuna agano huyu baba alifanya na Mungu. Mtoto ndo anamwambia baba, ni nini leo? Mbona uchangamke nini nakia kupokea? Timiza vyenye ulifanya na Mungu. Ukasikia?
Ndio.
Sadaka inasemaka fanya tu bila wenyewe ulifanya na Mungu. Kama kuna agano timiza. Kamwambia mtoto wangu nimekutoa. Tosha kisu shwa. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ile yote ilikuwa ni ile maagano yenye Mungu alitembea nayo. Kisha Israeli bakatolea Mungu, bakatolea Mungu, bakatolea Mungu, bakaenda bien. Ikafika muda moya Israeli kaikale kajuliza hata amjue kama tunakuwa baduru. Banaanza hesabu.
Tuko kabila 11. Huyu mwenzetu anakwaka kabila moja. Mwai 11, kila mtu akipata disi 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 disi, si ni onze? Ukitosha moya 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 moya, unapatia huyu moya. Huyu moya atakuwa na ngapi? Atakuwa na onze. Paske kabila onze ndio namkongolea moya moya. Huyu moya anakuwa na onze. Aba 11 banabakiana ngapi ngapi? Nefu nefu nefu.
Ndio.
Israeli kasema hata haiko vya vile tutakuwa tunakuchokea, hautumikake, hauendake fasi, uko tu fasi moya, kisha tukuwa tunaenda tunachoka, wewe uko nakulia kwenye huko.
Haiwezekani. Kabisa.
Sasa tutajua.
Haiwezekani.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amena kubwa.
Israeli kasema sasa utabakia mule tutaona. Israeli ikavunja agano na Mungu. Bataivunja namna gani? Kwenye balikuwa banatoa agano yao ilikuwa hivi. Mungu anawaambia hivi: kuvifugo yenu mtakuwa ni mnanitolea kondoo wa kunona na tena wa kwanza, na ng'ombe wa kunona tena wa kwanza.
Ya. Ndio.
Sasa Israeli shapiga hii hesabu, ikasema hata tukiacha mara moja Mungu atatupiga. Tushanje. Ole atoe kitoto ya kwanza, bakaanza toa kia mwisho. Ndatoa hiki kia mwisho. Ole atoe ya kunona, banaanza toa ya kugonda. Tuko pamoja?
Ndio.
Chubasha jua kama huyu anabakulaka. Kumbe hata bamupe hata katala. Atabitosha wapi? Kumbe bamupatie kisi banajisikia. Bakavunja agano.
Na Mwenyezi Mungu, maana umheshimu baba yake na mtumishi umucha bwana wake.
Twende baba. Mtoto anaheshimiaka baba yake na mtumishi anaheshimiaka bosi yake.
Basi kama mimi ni baba yenu, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Basi kama mie Mungu ni baba yenu, kama mie Mungu ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu,
Unasikia Mungu anaona sasa vile bana mzarau sasa. Ole ya kwanza banaleta ya mwisho, ole ya kunona banaleta ya kugona. Njoo anauliza heshima yangu muagano nilifanya na nyie iko wapi? Twende.
kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi?
Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu, uongozi yangu iko wapi?
Bwana wa majeshi awaulize ninyi,
Bwana wa majeshi anauliza Israeli.
enyi makuhani, enyi makuhani munaolidharau jina langu, nanyi mwasema, Bwana, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Ndiyo, ndiyo, sawa. Unasikia kisi balisha vunja agano ya Mungu. Mungu anaanza deklare, mbona mlisha nizarau mkonvasio? Nabo banauliza Mungu, tunakudharau mjiaga? Si tungali nato. Sawa? Mwasema meza ya Bwana tena tena.
Meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtu awapo sadaka aliye kipofu.
Haleluya.
Amen.
Mungu alikuwa anawaambia basi toake kondoo ya licho moja, basi letake mbuzi yenye iko na bwate ya kilema.
Ndio.
Twende.
Si vibaya.
Eske hivi mnaanza niletea hivi haiko vya mubaya?
Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa, si vibaya.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaanza deklare hivi mnaanza niletea mbuzi za kugonjwa, za kujiharia na za kilema. Eske mko mnafanya mzuri, haiko mubaya? Twende.
Bwana akawaambia, basi mtoleweni liwali wako.
Bwana akawaambia basi, anabapa mfano. Unasema nini, nenda salimia gouverneur, kisha unaenda kwa kiwo, unakuya unaenda salimia nani? Gouverneur. Twende.
Je, atakuwa radhi nawe
Je, eske gouverneur sana angalia ile mbuzi inayala mavi, eske atakufurahia kweli? Twende.
au atakukubali nafsi yako?
Eske atakufurahia kabisa?
Asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Na sasa nawasihi, Mungu anawali nafsi zenu,
Eske kama hii masadaka ya vilema inatoka mu mikono yenu, Mungu ataitika nafsi zenu?
asema Bwana wa majeshi.
Bwana anasema light, light,
Laiti, laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wala furaha kwenu,
twende. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu anavaria, anaanza tafuta matafunga mlango. Twende.
asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu
Asema Bwana wa majeshi, wala sitaitika tena sadaka zenu. Twende.
ambayo yote mikononi mwenu, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo ya jina yake.
Sawa. Kwa maana Ndiyo.
Mataifa.
Hata kama hamunitole hapa ndio sasa Mungu hakuwa anahesabia mataifa hata kidogo. Pale pale Mungu akakumbuka kama tunakuwaka hivi, munashindwa, jina yangu ni kubwa kumataifa, bale wenye niliacha nikawachakula nyinyi, mimi natarudia kule. Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen. Kubwa.
Jina langu ni kubwa katika mataifa. Oro jina yake ilikuwa haiko kwa mataifa, ilikuwa haiko. Anamwambia hata njia ya mataifa msifanye nini, msiende sana kutana hata benye nilikuia bananishinda. Kumbe basi acha njia yangu nigeuzie mataifa. Twende.
Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu liko katika mataifa, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa kabisa. Ndio. Sawa. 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 Ndio. Sawa kabisa. Bwana majeshi anasema. Haleluya.
Amena.
Israeli banakorogana na Mungu. Kamata ile Isaya 1:11 ketusikie.
Kitabu cha Isaya 1:11, kitabu cha Isaya inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
1:11. Ndio. Twende baba. Amen.
Kitabu cha Isaya 1:11 inasema hivi: huu wingi wa sadaka zenu
Ndio. Huu wingi wa sadaka zenu zenye mko mnanitolea
munazozitolea una faida gani?
iko na faida gani? Manake faida yao alishamaliza kwanza, heshima yake iko wapi? Hii wingi ya sadaka zenu za vilema zenye mko mnanitolea faida yazo iko wapi? Twende.
Asema Bwana wa majeshi, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo
Asema Bwana majeshi, msipie nishitula na sadaka wenu, nina yala mafuta ya sadaka za kondoo. Twende.
waume na mafuta ya wanyama walionena,
Waume na mafuta ya wanyama walionona. Maana humu bwanu wa kugona sina tabezwe nabo, nisha yala grese ya kondoo za kunona. Twende.
nami sifurahie damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo
Nami hafurahie tena damu ya ng'ombe wala ya kondoo
wala ya mbuzi waume, mujapo ili kuonekana mbele zangu.
wala ya mbuzi waume.
Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu,
Bila venye mlikuwa mnaniletea juu muonekane mbele yenu, nani mwenyewe anavitaka tena mikono yenu? Twende.
kuzikanyaga nyua zangu?
Twende.
Musilete tena matoleo ya ubatili, basi lete tena
Bafanye nini?
Basilete tena.
sadaka za ubatili.
Musilete tena, musilete tena sadaka za ubatili mbele yangu. Twende.
Uvumba ni chukizo kwangu,
Hii uvumba inageuka chukizo. Twende.
mwezi mpya.
Mwezi mpya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwezi mpya sinjo bonane.
Ndio
Ndiyo,
Sinjo bonane.
janvier. Ndio.
le premier janvier.
Ni nini baba?
Mwezi mpya ni chukizo machoni pangu.
Bonane ni chukizo mbele ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Parce que nasherekea na Sabato
Twende. Na Sabato.
ni chukizo machoni pangu,
Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na Sabato ni chukizo kwangu. Twende.
kuitaka makutano,
Sabato mwenye iko hapa, ujue kama ni chukizo mbele ya Mungu. Twende.
kuitaka makutano siyo wazi maovu,
Kuitaka makutano, mimi sivumilie dhambi yenu.
na makutano ya ibada, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa, nafsi yangu yazichukia.
Twende baba. Sawa. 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 Nafsi yangu mie Mungu inachukia vile vyote vyenye nilikuwa ninawaamuru mfanye tangia sai ivya mkutembea mwagano yangu, nafsi yangu inavichukia. Amosi 5:11.
Kitabu cha Amosi 5
Nafsi yangu inavichukia sikukuu zenu, miandamo yenu ya miezi na vingine. Nafsi yangu mie Mungu, jinsi ya mkutembea mkondisioni nilibambia, nafsi yangu inavichukia. Twende.
5:21 anasema, mimi nazichukia sikukuu zenu,
Sawa. Mungu anachukia sikukuu zenu nazisarau.
nazidharau, nami sitapendezwa nazo, makutano yenu ya dini.
Sawa. Nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Naam, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa
Naam. Naam. Ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga za kuponda.
na sadaka zenu za unga,
Mikate.
Sitazikubali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitazikubali, sitazitika.
Wala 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 sitaziangalia
Twende, twende, wala hata kuzipiga macho sitaziangalia tena. Twende, sadaka zenu za amani.
sadaka zenu za amani, sadaka ya ulinzi, ya ukingo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nilikwambia kuko sadaka tulikuwa hatujazisoma. Kuko sadaka tano zenye zilikuwa zinatembea mwagano la kale. Leo batumishi ya Mungu biko wanazilomba na hazistahili kulombewa. Ya kwanza sadaka ya chakumi. Ya pili sadaka ya hatia, yani ya kosa. Ya tatu sadaka ya amani. Ya nne sadaka ya ulinzi. Bwana tusaidie.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen. Amina.
Zile sadaka zililombewa na Mungu akazimaliza. Israeli walikuwa banafanya hivi, kama banasikia vita inakuya, biko msafari ya kwenda Kanani, bakisikia kama banabafungia njia mbele, banaendea makuhani, banabambia tunapata obstacle baba, utuulizie Mungu tutapita pale mbele namna gani? Mungu anabambia mulete sadaka ya amani, ndawapatia amani. Banakongola amani, sadaka za amani banabapatia. Kuhani anakuya anafanya ibada, anaomba rehema. Mungu anabambia saa muendelee, njia ishakuwa wazi, banaenda. Zile sadaka leo haziko, ni bapastere biko banazilomba. Akikulomba sadaka ya ukingo, manake na bakie pembeni yako akwe escort wako, aanze kuchunga.
Amena kubwa.
Haleluya.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sababu mwenye anatuchunga ni Yesu Kristo yeye peke.
Amen.
Biblia inasema Mungu asipoulinda mji, waulindao wakesha bure.
Bure.
Wanafanya kazi ya bure.
Bure. Ya.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Mungu asipoujenga mji, waujengao wanafanya kazi
Bure.
Sadaka ya amani. Aseme na sadaka zenu za amani sizikubali. Twende.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Hey! Haleluya.
Amen.
Nyimbo nayo yenye ilikuwa hapa, nyimbo yenye ilikuwa hapa, Mungu anapiga nini? Marufuku. Tayarisha kitabu cha Nehemia sura 10 mstari wake wa 13. Niondoleeni kelele ya nyimbo zenu. Nyimbo zenye zilikuwa zinatukuza Mungu, Mungu anaziona inakuwa fujo. Fujo. Guri rashigenda, rashigenda ntia, rashimere byubiri gererenya. Ana tosha, tosha, tosha nisikusikie toka. Bana korogana. Twende Nehemia 10:13 yake.
Nehemia 10.
13 yake.
Samani mwalimu.
Nehemia kitasiendake fasi. Angalia venye makuhani wanafanya. Twende.
Bado mwalimu.
Tatu yake inasema hii sura 10:13 kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Tunasoma kitabu cha Nehemia sura 10:13.
Twende baba.
Amina.
Inasema hivi,
Ndio.
Inasema aje?
13 yake inasema hivi.
Sawa?
Aha. Zakuri, Hodia, Bani Beninu na wakuu wa watu Paroshi.
Twende 10:13
10:13.
ya Nehemia.
13.
Sawa, distress.
Kinasema hivi, Hodia, Bani, Beninu na wakuu wa watu Paroshi, Pahafu,
Ndiyo. Twende. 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 Twende tu.
Moabu, Elamu, Zatu, Bani, Bani.
Mungu anasema tena. Nilikwambia kama kuna kuwa neno tena ndani ya Biblia, manake ni mara ya pili. Tena nikurudilie. Tena nikaona ya kwamba twende
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
sawa, Aba Balawi hawakupewa tena ile haki yake yenye aliwaambia kama ile zaka anabafanya kuwa urithi wao. Israeli wanashindwa kuwapatia hayo. Twende.
Basi wamekimbia Walawi.
Basi aba wenyewe walikuwa wanafanya hii kazi humu. Saba kelele ya nyimbo Twende.
Wao.
Waliofanya kazi,
Bale wenye walikuwa fanya kazi na makuhani, twende.
kila mtu shambani kwake.
Makuhani wakaenda lima. Haleluya.
Amen.
Tulisoma mu Hesabu 18 21 mpaka 23.
Ndiyo.
Mungu anawaambia basilimake, basifugake, basifanyake kitu, kwa sababu mie Mungu ndakuwa nini?
Kabisa.
Urithi wao. Sasa Israeli sasa likalikile kama bana bakulaka, bakafunga mikono, akaenda msofi kipe.
Amen.
Ndiyo.
Wakuchuruza akaanza churuza, wakulima akaanza lima, wakufungula botiki akafungula.
Anavunja agano.
Mara moja wakavunja agano ya nani? Ya Mungu. Twende.
Ndipo Nehemia akasema, nikagombana na mashehe.
Ndipo Nehemia akasema, eske Nehemia akaanza kugombana na mashehe, inakuwa mnakimbilia wapi? Mbona mnavunja agano ya Mungu makuhani? Murudie muhema. Bakirudia mbataishi. Israeli tena haitoi. Banataka ishi namna gani? Habalimake, habafugi, habachuruzi. Twende.
Nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Nikasema, mbona nyumba ya Mungu Mbona nyumba ya Mungu inaachwa?
Nikawakusanya, nikawaweka mahali pao.
Sawa.
Ndipo Yuda wote walipoleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina, nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi na Walawi.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Haleluya.
Amena.
Sasa yenye Mungu aliona hapa banashindwa, Mungu akasema nifanye haya. Pla yangu yote, agano zangu zote Israeli haizitembea. Njo Mungu anakusudia kufanya agano jipya. Njo Mungu anashange. Mungu anashange juu ya kutotembea mzuri ya agano la kale, juu ya kutokufaa kwa agano la kale, Mungu akaiondoa. Yeremia 31 31 yake.
Kitabu cha Yeremia 31 inasema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
31 yake Sawa baba.
Kitabu cha Yeremia 31 31 inasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Angalia, angalia, siku zinakuja,
Angalia. Angalia. Sasa Mungu aliona kama baba anashindwa, ndio akasema atanifanye basi ingine agano. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile
haitakuwa sawa na ile
nililofanya na baba zao
yenye nilifanya na baba zao kabila 12 ya Israeli.
katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Sawa. Twende. Twende. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amena kubwa.
Amina.
Pastor, juu ya nini uko nalomba watu cha kumi wakati ile agano bashaka ivunja?
Kabisa kabisa.
Shida sana.
Utajua kwenye utashia na Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Ambao agano langu wamelivunja.
Ndio.
Aejo agano ilivunjika cha kumi kabaki. Bamwizi.
Tena sana.
Ilikuwa inatolewa limoya kumwaka, inaanza kuwa kila siku. Biblia inasema limoya kumwaka. Meleo mulishaka kuwa bukikucha. Nga jana ukwenda sokoni. Ngapi ngapi ya Bwana? Eske ni vya vile?
Mamvelo
Bwizi gani hii?
Pole sana. Pole kabisa kabisa.
Bwizi gani hii? Tuambiane kweli.
Ndio.
Amena.
Katoliki wa watu wanaheshimia angalia naitwa limoya kumwaka.
umwaka.
Kisha mko mnasema Katoliki njo mwabudu sana wakati nyie mko ba mwizi ya cha kumi.
Double double.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuambiane kweli.
Ndio.
Wendi bana.
Ukiitoa unavunja agano ya Mungu, ukiipokea unalaaniwa.
Amen.
Amen.
Wendi banaandika maraba mapesa.
Wamevunja agano ya Mungu. Na kama uko na andiko kwenye balitoa mwagano jipya, nina kungoya hapa.
Ndio.
Ukiwa nipe ile andiko tangu Mathayo mpaka Mfunuo, nina kungoya hapa na kupatia maulizo, unipatie, uniambie hii kitabu balitoaka cha kumi.
Kabisa.
Haipatikani kabisa.
Twende baba.
Ingawa nalikuwa mume kwao,
Nilikuwa Bwana kwenu, asema Bwana, bali
asema Bwana, bali
Nyumba ya Israeli.
Baada ya siku zile,
Baada ya siku zile, asema Bwana,
asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao.
Haleluya.
Amen.
Anakuya kuvitosha kujinsi ya mwili abitie katika jinsi ya roho.
Ya roho.
Amina.
Tunaruka ile etape tu, kesho tutamaliza hizo mwawezi shasai.
Ndio.
Yesu anakuya. Vyenye viliwisha Yesu ni vya mingi. Yesu anakuya. Sasa Yesu anakuya, anafika hapa. Sina kwambia kama hizi kazi zote zilikuwa za kuhani mkubwa.
Ndio.
Yesu sasa anakuya, kamata kitabu ni cha Yohana, anaanza agano jipya sasa. Uangalia kisi anakuya anaribisha vile vitu vyote.
Sawa.
Yohana sura 10 mstari wa 7 mpaka 10.
Sura 10 Mstari wa 7 tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Twende baba.
Amen.
Basi Yesu akawaambia tena,
Yesu anakuya anawaambia, ndio.
na akawaambia tena, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Ngoja kwanza, simama ndugu, tukamatie Malaki 3:10
Ndio.
Kitabu kinachoitwa Malaki 3:10.
Kisha utaendelesha. Hiyo profesia ya mwisho Mungu alideklare. Twende
3:10 yake inasema hivi: Leteni zaka kamili ghalani.
3:10 ya Malaki. Mungu anasema leteni zaka kamili, mulete cha kumi yenye iko bien ndani ya nyumba yangu. Twende.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mukanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Sawa, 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 twende, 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 sawa, twende, sawa, twende, twende, sawa,
11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Alai, twende, twende, sawa, ndio, sawa, sawa, ndio. Achia pale. Saa yenyewe Israeli balishashindwa kutoa, Mungu anabasiplie tena, muniletee zaka yenyeko ya mzuri bandugu, na mimi nabaproteje shamba zenu hazitakuwa zinaharibisha mimea, havitakuwa vinafanya hivi. Bakakatala. Ndio anasema light, ningelipata mtu wakuja kunifungia hii mlango, ningelimwambia akuye aifunge.
Ndio.
Kamata kwanza ile Malaki 1:6.
Malaki 1:6
Balishashindwa kutoa, Yesu anaanza viharibisha vyote. Twende.
inasema hivi: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake.
Sawa, twende, twende,
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Twende 6, twende, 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 sawa, ndio, ndio, sawa,
Na kama mimi bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awaulize ninyi, enyi makuhani, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumalizarau jina lako kwa jinsi gani?
twende,
Munatoa chakula kilicho najisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
twende, twende, sawa, sawa, sawa,
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
twende, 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 sawa, ndio,
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya.
twende, twende, sawa.
Haya basi, mtoleweni liwali. Je, atakuwa radhi nawe?
Luka 10,
10 yake inasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
twende, sawa,
Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu.
sawa, sawa, sawa.
Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi.
Achia pale. Kamata ile Yohane sasa. Anasema angelipata mtu wa kukia funga hii mlango basi washe moto bure kwa madhabahu yake.
Tunaisoma kitabu ya Yohana
Kabisa.
Yohana, Yesu anakuya.
10:7, 10:7 mjina la Yesu Kristo, kitabu ya Yohana.
Twende baba.
Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Yesu akawaambia tena, ndio, sawa, ndio, sawa, ni wamwizi na wanyang'anyi,
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hakuwasikia.
Haleluya,
Amena kubwa.
Amina.
haleluya. Mimi nauliza mkutano, banani wenye balitangulia Yesu hapa kudunia?
Amina. Mafarisayo.
Mafarisayo, Musa,
Ndio, na waandishi.
Ibrahimu
Ibrahimu, Daudi, Ezekia, Isaya, bale bote ba Yeremia.
na Yakobo
Yesu anasema ni wamwizi
na banyang'anyi.
Atanjo balipashaka uwa Yesu avec raison.
Farisayo.
Makuhani wakasema kweli unatuita bamwizi?
Kabisa.
Sa vile sai niko ninasema kama bapastere banaiba, basha tasema kweli unatuita bamwizi, mko bamwizi.
Ndio. Kabisa.
Ilikuwa inatolewa limoya, mnaitolesha kila siku, amuibe.
Ndiyo.
Wakamwambia unatuita bamwizi na banyang'anyi. Chunga, tutakuonesha mtoto wa Yusufu.
Tatuambia leo. Ndiyo.
Chunga utaona.
Chini banani.
Kabisa.
Chunga utaona. Twende.
Inaendelea kusema, aha, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi
Sawa. Mie njoo mlango. Ijapokuwa hii mlango ndio ilikuwa inapatia Israeli uzima, bakishaingia tu humu wanajua kama sana toka humu atatoka na uzima. Basi alikuwa mbele za nani?
Ndio.
Za Mungu. Yesu anakuya na bare mlango. Sasa mwambia ningelipata mataifunga. Yeye pekee anazali.
Kabisa.
Mungu yeye pekee akavala mwili.
Haleluya.
Anakuya msura ya mtu. Anakuya.
Ndio.
Mimi ndimi mlango wa kondoo.
Amina.
Hizi kondoo zenu zenye mlikuwa mnaleta hazina kazi.
Naisha.
Kamata kwa msomaji mmoja abakie pale, mwingine atayarishe Yohane 1:19.
zitaki tena.
Kitabu cha Yohana 1:29 inasema hivi, 29, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema,
Twende. Sawa baba.
Haleluya.
Amen.
siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
Siku ya pili yake Yohana akaona Yesu anakuja kwake. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukue dhambi ya ulimwengu
ya ulimwengu wote.
wote.
Amen, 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 amen,
Haleluya.
Haleluya.
amen, amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa Yesu anakuja, hii kondoo njo ilikuwa inachinjiwa hapa kusudi mtu asamehewe nini?
Dhambi kabisa.
Dhambi. Yesu anakuja anasema mimi ndimi mwana kondoo wa nani?
Wa Mungu.
Ninauliza, Mungu ni kondoo?
Hapana.
Hapana.
Hapa malangashe ya unabii inakoroga watu.
Kabisa.
Kama Yesu alijilinganisha na kondoo, kwa sababu mwanadamu apate ondoleo ya dhambi, yenye nifanya kazi ni kondoo.
Haleluya. Kabisa.
Njo Yesu anasema mie sawa vile kondoo ninakuja nichukue dhambi ya ulimwengu.
Ndiyo. Amina.
Ijapokuwa hapa kuhani alikuwa anachukua dhambi ya mtu mmoja.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Mwana kondoo wa Mungu anakuja. Rudia kwa Yohane, wote walionitangulia ni wamwizi na wanyang'anyi.
Inaendelea kusema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Ikaluma makuhani, twende. Mtu akiingia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka. Amen.
Amena kubwa.
Mara moja anakuya na bare kwanza mlango pa njoo hapa. Pa pa, hakuna wa kupita hapa.
Ndiyo. Haleluya.
Kila mwenye atapita hapa atapita njoo. Njoo maana mu Yohane 14:14:3 yake anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
14:6.
Kabisa.
Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya,
Ndiyo.
Amina.
manake mtu haendake kwa babake, mimi anaendaka njoo kwake.
Kwake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anakuya makuhani biko wanamwangalia Mafarisayo, hii toto inakuya hii, lakini inakuya hii unakaramuka kweli.
Ndiyo.
Na wengine biko baba ananiambia sasa ninakaramuka kweli. Tuko nasomesha njoo nini? Biblia.
Ndiyo.
Unakaramuka kweli.
Ndiyo.
Bile vizee na ile mandevu yote bishishajikunja. Pale pale Biblia inasema Yohane 11:45 yake pale pale shauri zikaanza za kuwa Yesu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amena.
Pale pale marenyo zikaanza. Mnaona hii toto hai. Mnasikia hii toto vile inakuja tuharibishia.
Kabisa.
Mko mnasikia inaambia watu kama basi toe cha 10. Mnasikia anasema kama tuko wa mwezi. Renyo pale pale zikaanza.
Kanda.
Ukisoma Jean 11:45 utasikia sema wakuu wa makuhani wakaanza shauri ya kuua Yesu.
Ndiyo.
Mtafuta kumuua.
Or mwenye alikuwa anafanya kazi ya kuchinja kondoo ni nani? Si ni kuhani mkuu.
Bwana. Ndiyo.
Ndio maana makuhani ndio waliua Yesu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amena kubwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Makuhani sasa alijikuta tuko watumishi wa Mungu. Tukisema tumubane shipeke tumuchinje itakuwa fu. Kumbe tuingize serikali ndani.
Ndiyo.
Serikali wa watu hakwake na probleme na watumishi ya Mungu, hakwe nayo.
Hapana.
Hakwake na probleme na watumishi ya Mungu. Watumishi ya Mungu ndio banakuwaka na probleme na watumishi wenzao.
Amena.
Kisha bana bapeleka ku serikali.
Ndiyo.
Bakaendea Herode. Bwana, hapa kuna kuya mtu mmoja iko anakataza watu Basilipe kodi. Eske ni kweli?
Bongo.
Hapana.
Eske ni kweli?
Bongo.
Kuko mwenye Yesu aliambia akasema usilipe kodi?
Hakuna hata mmoja.
Na kweli wanaweza créer ma infraction. Bwana tusaidie.
Amen.
Mcréer tu, haina problème.
Ndio.
Maliza.
Inaendelea kusema, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Twende baba. Mimi ndimi mlango Wa kondoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Akavunja nini? Mlango. Kamata Waebrania 10:1 hadi 9.
Waebrania sura 10.
Anataka teketezwa. Twende.
Sura 10.
Sema kwani walisikia vile wakasema unakuwa kondoo. Na shenjo tunachinja kondoo kwa ondoleo ya dhambi, tutakuonesha.
Ndio.
Kamata Yohani. Haleluya.
Waebrania.
Waebrania 10:1 hadi 9.
Waebrania 10:9. 10:1, mjina la Yesu Kristo.
Twende mbio mbio.
Basi torati, kwa kuwa ni kivuli cha mema,
Basi torati, basi torati njo sheria. Kwa kuwa sheria ni kivuli, ni kivuli cha mema.
Cha mema.
Mema njo agano jipya.
Ya.
Agano la kale ni nini? Ni kivuli. Twende.
Yatakayokuwa,
Ya mambo yenye itakuya. Twende.
wala si sura yenyewe
Haiko njo image yenye Mungu alikuwa
ya mambo hayo.
Aha.
Kwa dhabihu,
Agano la kale haiko njo réalité yenye Mungu alikuwa anatafuta ya sadaka. Twende.
Kwa dhabihu zile zile
Kwa sadaka zile zile
wanazozitoa kila mwaka, Kila mwaka daima, Kila mwaka mwalimu.
anazozitoa mara ngapi? Anazozitoa mara ngapi? Chaque fin d'année njo walikuwa wanatoa chakula.
Ndiyo.
Anazozitoa kila mwaka Pasteur na padiri hapana kila siku.
Daima. Ubarikiwe.
Limoya kumwaka. Twende.
Kila mwaka daima, Haiwezi wakati wowote
Kila mwaka daima. Ile sadaka yenyewe walikuwa wanatoa kila mwaka haiwezi ondoa nini? Dhambi. Twende.
Kuwakamilisha wakaribiao.
Sawa?
Kama ndivyo, je, dhabihu zikikoma kutolewa, kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja.
Eh.
Haleluya. Ya.
Anauliza hivi. Anauliza hivi.
Ndiyo.
Rudilia ile andiko.
Inasema mwalimu wangu, kama ndivyo, Je, je, dhabihu hazingekoma kutolewa?
Twende baba. Kama njoo vile. Je, Je. Sadaka Hazingeliisha kutolewa.
Kwa maana kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja,
Kwa sababu Kwa sababu bale benye banaabudu wakisha kusafishwa mara moja,
wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Abangelijiona tena kuwa na dhambi.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yesu ni Mungu kweli.
Yesu tu alikuja yeye kama vile maji ya uzima, anasema ile sadaka manake haina tena kazi.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Twende.
Lakini katika dhabihu hizo
Lakini ndani ya zile sadaka
liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
kunakuwa kumbukumbu ya dhambi kila mwaka. Manake balikuwa wanaitoa dhambi haitaondoka, inafunikiwa, dhambi iko pale, inabidi tena mwaka kesho unatoa, dhambi inabakia pale pale.
Kila mwaka. Yo.
Twende.
Maana haiwezekani damu ya mafahali
Maana haiwezekane damu ya vitu mbalimbali,
na mbuzi kuondoa dhambi.
Mbuzi, kondoo, njiwa, haiwezekane kuondoa Bora hapa alituambia kama iko inaondoa nini?
Dhambi. Dhambi.
Manake dhambi ilikuwa inabakia pale pale.
Ubarikiwe mwalimu.
Twende.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, anasema
asema dhabihu na toleo
sadaka sadaka na zaka, twende.
na toleo Hukutoka, lakini mwili
Pole toka hakutaka, hukutaka,
hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Manake zabihu na matoleo Mungu hakuzitaka, lakini mwili yake ndio alitoa tayari.
Ndio.
Twende.
Sadaka za kuteketezwa
Alitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya zabihu
na sadaka za dhabihu hakupendezwa nazo.
Na zile masadaka zingine zote. Ukisema zabihu unakamata ensemble ya masadaka, ndio inaitwa zabihu
Ya zambi.
Ya dhambi.
Sawa?
Ndio.
Twende.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hakupendezwa nazo.
Twende. Mungu akufanya nini?
Hakupendezwa na sadaka.
Hakupendezwa nazo.
Hapa cha kumi ilikuwa ni sadaka.